Sadakta mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, shukran sana kwa kujiunga nasi na asante sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa pamoja na kipindi cha Tamrini. Na baada ya kukamilika kwa taarifa zetu za Kurunzi Mashinani, sasa tunaingia kwenye kitengo chetu cha pili, kitengo cha Tamrini, ambapo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na tume huru za kikatiba kutokana na katiba ya mwaka 2010. Studioni ninao wenyekiti wa baadhi ya tume hizo na tutakuwa tunajumuika naye Eliud Kinuthia ambaye ni mwenyekiti wa tume ya maafisa wa polisi nchini Kenya. Pia tunaye Gershom Otachi ambaye ni mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya ardhi, kwa kifupi wanasema NLC, na tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na tume hizo. Unaweza ukatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 at Gladys Mungai, ndizo kurasa zetu kwenye ukurasa wa Twitter. Sema nasi kupitia mtandao huo, na mtazamaji, sema nasi na jumuika nasi kuanzia sasa hadi mida ya saa 7 tukufahamishe zaidi kuhusiana na mada hii. Karibuni sana studioni.
Asante.
Na Otachi, nitaanza na wewe ukifahamika kwamba wewe ni mwenyekiti wa tume huru za kikatiba. Pengine kwa manufaa ya mtazamaji, tueleze kwa ujumla hizi tume ni ngapi na majukumu yake ni yapi hasa?
Asante sana Gladys, na asante sana kwa kunipa hii nafasi na kutupa nafasi kama wenyekiti kufika hapa leo. Tume zote pamoja na tunalo kongamano la tume za kikatiba, tume huru za kikatiba na independent officers zote pamoja ni 19.
Naam.
Na mwaka 2012 baada ya katiba mpya, hizi tume ambazo zilibuniwa zilitunzwa kwa kipengele 249 cha katiba 249, ziliundwa kwa hiyo miaka 2011, 2012, na mwaka wa 2012 wenyekiti wote walikuja pamoja na wakaunda kongamano la chairman wote na holders of independent offices. Na mwaka huu tunasherekea anniversary ya miaka 10 tangu kongamano hilo hiyo kuundwa.
Naam. Naam.
Ndio.
Pengine tukimshirikisha Eliud, pengine tupe mtazamo wako kuhusiana na tangia tume hizi zilipoundwa ama zilipobuniwa tangia kutokana na katiba ya mwaka 2020, pengine utoaji wa huduma kwa Mkenya wa kawaida pengine umebadilika vipi ikizingatiwa na jinsi ambavyo hali ilivyokuwa hapo awali?
Asante sana Gladys. Kwanza ni vizuri kusema ya kwamba mabadiliko mengi yaliyokuja na katiba hii, mabadiliko ya kuleta tume huru za kikatiba ni moja yazo ambao Wakenya walikuwa hawajazoea, na hizi tume zilikuja ili kuboresha huduma kwa mwananchi na pia kuhakikisha kwamba zile haki za mwananchi ambazo ziko katika kikatiba katika kupewa huduma zimekuwa na mwangalizi, kwa sababu zamani ilikuwa ni wizara peke yake ambao kuna waziri, kuna katibu katika waziri, alafu pia wako na majukumu ya kuwapa wananchi huduma. Hakukuwa na mwingine wa kumwangalilia rais ambapo amewateua hawa. Hakukuwa na tume ambayo inamwangalilia rais kuhakikisha kwamba ule waziri ambaye amepea ile kazi ametekeleza na kutoa huduma ya kutosha. Kwa hivyo jambo moja ambalo limebadilika ni kwamba mwananchi anapoona huduma katika wizara zimedidimia, ako nayo nafasi na ako na tume ambayo inaweza kumsaidia kupasa ile sauti, kusema kwamba hatupati huduma zinazo lingana na vile matarajio yetu yalivyo kwa hii wizara. Na ukiangalia zote tuko 19. Ukiangalia vile hizi tume zimepangwa hizi 19, ni hali ya kwamba kila tume iko nayo wizara ambayo inaangalia vile inavyoendesha huduma zake. Kwa mfano yangu ambayo ni mwenyekiti tume ya polisi ni inalingana na kuangalia vile waziri wa interior na usalama ambavyo anaendesha Huduma zake kwa mwananchi. Mimi ninamwangalilia kama huduma zinafikia, hasa kuhusu huduma za kiusalama ambazo zinatolewa na maafisa wa polisi kwa wananchi. Ukiangalia nyingine kama mwenyekiti alivyosema, tume huru ya ardhi inalingana na vile huduma za Wizara ya Ardhi inavyoendelea. Ikiwa ni kama ni Wizara ya Fedha, Treasury, kunazo tume mbili, control of budget ambayo pia ni tume ya moja ya ofisi huru, na pia kuna tume ya ugawaji wa resources ama Commission on Revenue Allocation. Na nyingi ukiziendeleza utaona ya kwamba kila tume inalingana na wizara. Kwa hivyo haya mabadiliko tumeyaona katika huduma kule mashinani, na wananchi watakwambia ya kwamba sasa jambo lisipoenda vizuri, kuna njia rahisi ya kuhakikisha kwamba hili jambo limeangaziwa na kurekebishwa. Kawaida mtu akipewa kazi na rais hawezi kujiangalia ye mwenyewe. Zamani ilikuwa waziri akipewa kazi na katibu akipewa kazi, yeye mwenyewe ni ajiangalie na aweze kujioversight. Hii haikuwa rahisi kwa sababu mengine ambayo yamekulemea hutafurahia kuyasema, lakini kwa sasa ni rahisi wakati tuko na hizi tume kuweza kumwambia rais ya kwamba wizara hii kwa hizi huduma zinaweza kurekebishwa hivi vizuri zaidi tukiweka mikakati kama hii, ama mianya ambayo tunaona ya kuboresha hizi huduma inaweza kuongezewa mikakati fulani na miradi fulani ili mwananchi aendelee kuridhika. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa, mwananchi hawezi kufungwa ile sauti yake. Na ukiangalia katika kipengee cha 249 utaona ya kwamba jukumu moja yetu ni kuhakikisha ya kwamba kidemokrasia mwananchi amepata yale maadili ya huduma, democratic values and principles ambazo zinastahili kuelekeza mawaziri na makatibu wanapohudumia wananchi. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa kwa wakati huu.
Naam, asante sana Eliud kwa kauli hizo, na pengine Otachi nikikushirikisha kuhusiana na swala hilo, tuzungumzie uhusiano baina ya tume zenu na wizara mbalimbali. Kwa mfano tuzungumzie tuseme Wizara ya Ardhi ambayo pengine wewe pengine unaiangalia kwa jicho la kipekee, na kuna jinsi ambavyo wananchi pengine wanalalama hapa na pale, pengine umepokea malalamishi yapi kama tume, na ni jinsi ambavyo ni vipi ambavyo inaweza kuainishwa na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora hasa kuhusiana na utata wa masuala ya ardhi, na ikilinganishwa kwamba juma lijalo mna kongamano fulani, pengine malengo ya kuainisha utoaji wa huduma bora katika sekta kama hii, pengine mnalenga kulainisha masuala gani?
Aha. Asante. Asante sana Gladys. Kwanza kabisa kuna swali juu ya uhusiano wa tume na wizara.
Naam.
Na kulingana na vile mwenzangu ameeleza, tume nyingi ziko na uhusiano fulani na wizara fulani. Na kwa upande wa NLC, uhusiano wetu, kwa sababu tuko kwa sekta ya mashamba, ni wizara ya ardhi. Na ikumbuke kwamba kabla ya hii katiba mpya na NLC kutengwa kama tume, majukumu yote ya ardhi mengi yalikuwa kwa upande wa wizara, na kulikuwa na Commissioner of Lands ambaye ndiye alikuwa anapeana mashamba, na malalamishi ambayo yalitokea kwa hiyo arrangement ndiyo ililazimisha sasa kwa katiba mpya kutenga sasa hii commission ndio ishughulikie mambo ya allocation.
Naam.
Kwa hivyo kuna majukumu ambayo ni ya wizara, kuna majukumu ambayo ni ya county na kuna majukumu ambayo ni ya tume. Na kwa ile oversight ambayo mwenzangu ameeleza kiasi, kwa upande wetu kuna oversight tunapeana kwa wizara, na moja ya yale majukumu ni kufuatilia registration process vile inaendelea. Kwa sasa hivi tunajua tumeingia mfumo wa digital registration ambapo tuna digitize ndio kupata mwananchi apate services rahisi, na hiyo digitization itarahisisha mambo mingi sana kwa mambo ya kufanya search, kufanya transfer digitally. Sasa itakuwa irahisisha. Sasa kwa hiyo process yote tume ina Oversight role ya kuona kama hiyo process inaendelea vizuri. Pande ya planning, land use planning ambayo sana sana ni jukumu la county. Kila county iko na nguvu fulani ya kupangilia vile mashamba yatatumika, ama shamba vile pahali fulani, matumishi ya shamba ni hapa pahali fulani, industry, vitu kama mambo kama hayo. County ndizo ziko na hizo na ile jukumu. Upande wetu tena pia kama commission tuko na jukumu la oversight ya kuhakikisha ya kwamba zile kaunti zimefuata kisheria.
Naam.
Kwa hivyo kuna zile kazi tuko nazo, kuna kule za ministry, na ya muhimu tena ni allocation of land. Na allocation of land inakuwa ya kwamba mbeleni ilikuwa inatoka kwa municipal inaenda direct kwa ministry au Commission of Lands anapeana shamba.
Naam.
Lakini sasa kwa mfumo mpya wa hii katiba, allocation inaanzia kwa county. County inafuata sheria fulani, alafu ikimaliza inaelekeza mambo kwa commission. Tunahakikisha kwamba kila sheria imefuatwa, utaratibu umefuatwa, ndiyo sasa tunapeana letters of allotment zinaenda kwa wizara na wizara sasa ndio inapeana title. Kwa hivyo sababu sasa ya kutunga tume ya ardhi ni hiyo checks, ile tunaita checks and balances, kuhakikisha ya kwamba kuna process imefuatwa vizuri, sio ile ilikuwa mbeleni ya kwamba labda kuna Commission of Lands anaketi pale, anaweka sahihi kwa letter of allotment, mambo yanaisha. Sasa baadaye tuna malalamishi mengi yametokea hapo ya kwamba kuna shamba ambazo zilipeanwa kiholela, kuna mashamba ambayo yalikuwa ya serikali ya umma yalipewa kwa watu fulani, na malalamishi kama hayo ndio pia tumekuwa tukiangazia, kwa sababu tumepewa nguvu kwa kisheria kuangazia hayo mambo, kupata kama mashamba ya umma ambayo yalipewa kwa njia zilizofaa, sasa tuna revoke. Lakini hiyo sasa, hiyo jukumu ilikuwa ya miaka 5 na ikaisha. Lakini kuna jukumu tena muhimu sana ambayo ni ya kuhusiana na malalamishi ya dhuluma ya kihistoria kuhusiana na ardhi.
Naam, hilo ndilo lilikuwa lile swali langu la kufuatilizia, na nakumbuka kwamba miaka 2 iliyopita kabla ya uteuzi wako na rais ulifika kwenye mojawapo ya kamati za bunge, na yale ambayo ulisema kwenye kamati hiyo kabla ya kuidhinishwa kwako ni kwamba mojawapo ya malengo ya uongozi wako ni kulainisha maswala ya historical land injustices.
Ndio ilikuwa Ndio. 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 Ndio.
Hivi majuzi mmetoa wito kwa baadhi ya jamii kutoa taarifa kuhusiana na maswala kama hayo, na kuna kaunti ambazo hazikuwasilisha kesi. Pengine unapotueleza kuhusiana na matakwa ama jinsi ambavyo malengo yako ya kulainisha swala kama hili, pengine mnataka kuna uwezekano pengine wa kutoa mwanya zaidi wa watu kutoa lalama, wale ambao pengine hawakufahamu kuhusiana na matakwa ama pengine muda ambao walitakiwa kuwasilisha lalama.
Sasa asante sana Gladys kwa hilo swali. Kwa katiba haikupeana muda wa kuwasilisha malalamishi, lakini bunge wakati wa kupitisha the Land Commission Act ilipeana muda wa miaka 5, na huo muda uliisha Septemba mwaka jana.
Naam.
Sasa wakati tulikumbusha wananchi, kwa sababu ni kuwakumbusha, kwa sababu sheria tayari inasema kuna muda fulani mnao wa kuwasilisha malalamishi. Wakati ilikaribia Septemba tarehe 21 ambayo ndio ilikuwa tarehe ya mwisho kwa hiyo kile kipindi kilipeanwa na bunge, tuliwakumbusha wananchi, na wakati walikumbusha tulipata malalamishi mengi sana.
Naam.
Tulipata kesi karibu mpya ambao ni karibu 3,000.
Naam.
Na sasa hivi ndio tunajaribu kuangazia hizo kesi. 3,000 ni kesi mingi sana. Na tunajua ndio ya kwamba kuna wengine pia wangependa kuleta malalamishi yao, lakini ule muda umepita. Labda kitu tutajaribu kufanya ni kuomba bunge iongeze huo muda, lakini kabla ya hata kufuatilia kuongezwa kwa muda, zile kesi tuko nazo ni nyingi, na tumeanza sasa kuangazia kuona ni njia gani tutatumia, ni mfumo gani tutatumia ndio tujaribu kushughulikia hayo malalamishi. Tatizo tumekuwa nayo miaka 2 imepita. Kwanza, tatizo ambalo limekuwa ni kubwa kwa muda mrefu, na hili ni tatizo ambayo linahusu tume karibu zote, ni fedha. Hatuna fedha za kutosha kushughulikia hizo kesi zote, kwa sababu hizo kesi zinahitaji tuende nje kwa kila kaunti, kwa mwananchi mali yako, kwa sababu kama mwananchi ameleta malalamishi kutoka Kwale, kumlazimisha atoke Kwale aje mpaka Nairobi kuja kusikizwa nayo sio haifai. Sasa kawaida inahitajika tuende kwa ground. Hapo sasa fedha zinahitajika ni nyingi kwa hiyo shughuli yote pamoja na wafanyikazi. Kwa hivyo tuna tatizo la fedha. Pili, hii shida ambayo hili janga la tulipata duniani nzima la COVID pia lilileta matatizo, kwa sababu tena hatungeweza kuangazia mambo vilivyo, kwa sababu sasa mambo kama hayo yanahitaji muende kwa social hall, watu waje hapo kwa wengi. Kwa hivyo hiyo corona pia ikarudisha nyuma kidogo, lakini kuanzia mwaka huu naona kama tunajaribu kutafuta mbinu za kwenda haraka kidogo.
Naam, pengine tukimshirikisha Eliud kwenye swala hilo, swala la mrundiko wa lalama na kesi pengine kutoka kwa raia ni mojawapo ya tuseme changamoto za baadhi ya tume hizi. Pengine pasi na masuala ya fedha, ni jinsi gani ambapo pengine mnapanga kuhakikisha kwamba huo mrundiko wa hizo kesi ama lalama zinapungua?
Asante sana. Kweli malalamiko na mambo yasiyoridhisha kutoka kwa wananchi yamekuwa mengi kwa kila tume. Kama tume kwa mfano yangu hupokea malalamiko yote yanayohusu maafisa wa polisi na pia mambo yanayohusu nidhamu kwa polisi, na pia tume zingine ziko na mambo kama hayo. Tumeanzisha tume nyingi, tumeanzisha miundo msingi na miundo ambayo itatuhakikisha kwamba mawasiliano kati ya tume na wananchi imerahisishwa na imekuwa ya kasi ama imechukua muda mfupi kwa njia ya kwenda na njia ya digital na kwenda na pia kwa njia ya kutuweza kutufikia wananchi haraka. Pia tumehakikisha kwamba tume nyingi sasa tumeingia katika kiwango cha region, maofisi za region na pia county, na tunaelekea chini ya county ili mambo yanayofanyika pale yaweze kuhudumiwa ikiwa pale karibu. Na pia wizara vile ilivyo, wizara zote ziko na pia katika hizo viwango, kiwango cha region, cha county na sub county. Kwa hivyo utakuta wengine ambao wako hapo katika wizara wanaweza kuwa kabisa kuhusika kuweza kutatua matatizo mengine ya mwananchi pale mashinani. Yale pia nayo ambayo ni makubwa tunaweza kuwapa nafasi kufikia mahali ambapo inastahili kufikia, na mengine tunayachukua sisi wenyewe kulingana na vile ilivyo. Kawaida ya kazi huwezi kujikanusha wewe mwenyewe. Kama ni wizara ambayo inafanya mpangilio fulani na kuna malalamiko, haiwezi kuwa yenyewe ndio itaweza kuangalia ama kuangazia yale mambo ambayo yasiyoridhisha mwananchi. Kwa hivyo kama vile mwananchi mwenyekiti wa tume ya ardhi amesema, changamoto ya fedha ama budget katika kuwezesha huduma hizi kufika chini imekuwa ni moja ambayo tunaiona kwa tume zote, na pia changamoto katika ile mipangilio ya Wizara ya Fedha kulingana na zile programs na vile ambavyo inavotia budget yake. Sana sana budget hii yote ilikuwa kwa wizara, na tume zilipokuja ilibidi hizi kazi zigawanywe ili laini iweze kuchorwa kati ya kazi ya wizara na kazi ambayo ni ya tume. Kwingine kwa tume zingine nyingi bado majukumu mengine yameshikana, na pia Wizara ya Fedha bado haijaweza kuweka laini hasa jukumu la tume na jukumu la wizara ili iweze kugawanya hiyo kazi, kila mtu awe na jukumu lake. Kwa hivyo kuna hayo matatizo ambayo pia tumeyaona, na kwingine ni kawaida hili swala la oversight ama anayekutazama ili ufanye kazi mzuri sio swala kwa katiba iliyo ya hapo mbeleni waliozoea wale wanateuliwa kuwa mawaziri, wale makatibu. Wakati mwingi ilizoeka ya kwamba taarifa yao ndio ya mwisho. Sisi ukiangalia katika kipengee cha 249 utakuta tumepewa uhuru wa kukanusha. Sisi kama tume tukiona wizara haiendi mzuri ama waziri haendi mzuri, tunaweza chukua uamuzi huru Na tukanushe na tuweze kumweleza yule ambaye ametupa hii kazi ambaye ni His Excellency the President Uhuru Kenyatta ya kwamba hii wizara kwa jambo hili haliendi vizuri, na kulingana na sisi na mtazamo wetu huduma hizi zinaweza kuboreshwa zaidi. Na kwa sababu ya hiyo nguvu ambayo tumepewa kikatiba ambayo haikuweko, wakati mwingine uhusiano haui mzuri, kwa sababu pengine wizara itaona hii tume inataka kutukanusha ama inataka kwenda kinyume, na sio jambo lililozoeka. Lakini sisi ni watu makini. Kabla tulete ama tutoe sauti kwa jambo, kutakuwa kabisa tuko nayo data ya kutosha na tumeona mahali uzembe unatokea ama mahali mwananchi haridhiki. Lakini huo uhuru wa kukanusha tuko nao.
Naam, pengine tukimshirikisha Otachi kwenye swala hilo, huo mwingiliano wa majukumu baina ya tume na mawizara pengine ni mojawapo ya malengo ambao pengine mnapanga kulainisha kwenye kongamano lenu la kuangalia ama kutafakari jinsi ambavyo tume zaidi zimefanya kazi zake zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Ndio Gladys, ni kweli kabisa, kwa sababu vile mwenzangu ameeleza, katiba wakati ilitenga hizi tume kadhaa na kusema kwamba lazima zitakuwa tume huru, kulikuwa na sababu, na hiyo sababu saa zingine ni oversight, saa zingine ni kufanya function fulani ambayo ilikuwa kawaida imezoelewa ingefanyika na wizara ama na rais ama na mtu fulani mmoja. Labda niangazie jambo moja ambalo labda Wakenya wengi wamezoea. Kama mfano mbeleni, kwa ile katiba ya zamani, rais kama alikuwa ana nia ya kuchagua jaji wa mahakama kuu ama chief justice, ungesikia tu, unajua kawaida tulikuwa tunazoea ukifungua KBC saa 7 mchana news unapata leo rais alikuwa na shughuli nyingi pale State House na leo alimchagua fulani ya fulani kama chief justice, unaelewa? Sasa Judicial Service Commission ikapatiwa hiyo nguvu, ikatengwa ya kwamba kuna utaratibu wa kuchagua majaji, kuchagua chief justice. Hata kama rais ako na nguvu fulani hapo, lakini imetengwa kiasi. Kwa hivyo huo ni mfano ya kuonyesha kwamba kuna uzoefu fulani ambao tulikuwa nao mbeleni ambao mambo yamebadilika. Lakini kwa hii process ya hii miaka 10 sasa, tuseme kwanza miaka 5 ya kwanza kwa tume nyingi ilikuwa migumu sana, kwa sababu ulikuwa unapata wizara bado hawajaelewa, kulikuwa kuna njia fulani ya kwamba waziri alikuwa amezoea anafanya kazi na wale wa wizara walikuwa wamezoea wanafanya kazi. Lakini sasa kuna tume imetengwa hapa ambayo itauliza maswali, ambayo itaelekeza, ambayo itakuja kubali kabla hamjaenda mbele. Kwa hivyo sasa hiyo ikaleta shida kidogo kati ya wizara kadhaa na tume. Lakini vile tumeendelea, tumekuja kuona kwamba pia sheria ambazo zilitungwa kufuata hiyo katiba mpya, kuna sheria ambazo bado zinahitaji kuwekwa vizuri ndio kulainisha hayo mambo, isiwe ya kwamba kuna overlap. Kuna mahali unafika unafikiria kama ni waziri anafikiria power zangu zimefika hapa, kumbe zimeingiana na za tume. Kwa hivyo kuna mambo ya kisheria ambayo inabidi tena yaangaziwe vizuri na parliament. Na pia ile kuzoea sasa imechukua muda, lakini tuseme tume nyingi na wizara nyingi tumeanza kuzoea sasa hiyo system mpya. Na kwa hii kongamano ambayo tunayo tarehe 13 mwezi huu, wiki ijayo, tunaangazia hiyo historia, tumetoka wapi, tunaelekea wapi, na matatizo tumekuwa nayo kwa huu muda wote wa miaka 10 kwa huu mfumo mpya, tumekuwa na matatizo gani, na kuna matatizo ambayo yanafanana kwetu zote, na moja kama tumesema hapa zote wawili ni ya kifedha. Na labda ningeeleza pia kwamba kwa mambo ya kifedha kuna hii PFM Act. PFM Act ambayo inatumika ndio inapeana mwongozo kwa process ya mambo ya kifedha. Nayo vile ilikuwa zamani haijalinganishwa vizuri, ndio iangazie ule ukweli wa kwamba commissions ziko, tume ziko huru. Kwa hivyo saa zingine unapata kama tume tunawekwa pamoja na wizara, Inakuwa ya kwamba sasa kama kuna kikapu hapa cha pesa, mtaona vile tutachanganya hivi ndio huyu apate huyu apate, badala ya kuelewa ya kwamba tume huru ziko kando, zinafaa kuangaziwa kando kutoka mwanzo mpaka mwisho. Lakini hii ni sheria ambayo pia inafaa iangaziwe ndio tume ziweze kuwa huru kabisa. Kwa hivyo kuna hiyo historia, na miaka 10 inaweza onekana kama ni muda mrefu, lakini tena sio muda mrefu sana, kwa sababu kama nchi tulikuwa tumezoea kufanya mambo fulani kwa njia fulani, inaweza chukua muda hata kwa sheria kulainishwa na watu kuanza kuzoea huu mfumo mpya.
Kwa desturi.
Lakini tutaangalia hiyo historia, alafu tuanze kujiuliza tukienda mbele tunaelekea wapi?
Naam. Naam. Na kama unavyosema kwamba miaka 10 si miaka michache. Na pengine tukiangazia swala ambalo linajitokeza ni swala la changamoto la pengine masuala ya fedha. Na kabla ya bajeti kusomwa, kamati huwa zinaketi na washikadau mbalimbali pengine kusikiliza matakwa yenu pengine ya bajeti. Pale ambapo pengine mnaketi kwenye kamati za kuunda bajeti, ni kwamba yale mapendekezo yenu hayafuatiliwi ama tatizo liko wapi? Kwa nini bado mnashuhudia yale masuala kwamba changamoto za masuala ya fedha mwaka baada ya mwingine?
Nafikiri nikichangia hilo ni kwamba ni jambo ambalo ni endelezi, linaelekea likibadilika. Na vile mwenzangu ameeleza ni kwamba Wizara ya Fedha inaweka zile sectors ambazo kila sekta inawekewa kiwango chake cha fedha, yani hiyo kikapu kimoja, na inabidi sasa wewe na yule waziri unayemtazama atende kazi vizuri, mnakaa pamoja. Kawaida yeye angetaka akufinyilie ukose fedha ndio usimtazame na usiseme mahali ambapo ufanyi kazi mzuri. Kwa hivyo utakuta tume nyingi unasukumiwa ili usiwe na hiyo uwezo. Pia kuna ile hali ya kuaminiana na pia kuogopea kidogo, kwa sababu ukiangalia wafanyikazi wengine katika wizara wote, hakuna ule anaweza kanusha waziri, hakuna.
Lakini tume ni zinafaa kuwa huru.
Lakini tume sisi tunao huo uwezo wa kukubaliana ama kukanusha, na hapo kwa sababu haijulikani, kuna ile tunapenda tufanye kazi pamoja, lakini kuna ile kuhofia, na wakati mwingine kwa mambo mengi ambayo sisi tumeyaleta. Kumbuka tunafanya ripoti kila mwaka, na hii ripoti yetu tunakubaliwa na katiba kuipeleka mahali mbili, kupeleka kwa bunge na kumpelekea rais. Kwa hivyo hizi ripoti ambazo wizara inakuwaga imengojea tume ilisema nini kuhusu huduma za wizara yetu, hizi zinakuwa ni ripoti za muhimu sana, kwa sababu rais huzisoma na wakati mwingi anatoa yale ambayo yameelezwa pale, na katika baraza ya mawaziri kuweza kuwauliza hapa tunaweza rekebisha aje. Kwa hivyo hizi tume zimepewa kabisa nguvu ya kutosha, na wakati mwingine tunao uwezo. Usisahau ya kwamba kila tume inakaa miaka 6. Na kwa hii miaka 6 ukiangalia sasa tunaelekea 10, kuonyesha raundi ya kwanza ya tume imekuja na ikapita. Sisi ni wenyekiti wa zamu ya pili katika zile tume, kwa sababu tuko mwaka wa 10 na wengi wetu tumebakisha miaka ingine 3 ama wengine miwili ili tuweze kuwapa hii zamu nao wengine. Kwa hivyo tunaangalia hiki kipindi cha miaka 10 ambacho kililingana na serikali iliyoko. Vile sisi tumetenda kazi kumwezesha rais wa jamhuri ya nchi hii kuweza kabisa kuangalia na kuwasimamia hawa mawaziri ambapo wamewapa majukumu tofauti katika kuhudumu. Kwa hivyo hiyo changamoto itaelekea ikija kuisha, lakini mimi vile ningependekeza tukienda mbele hizi ama hii jukumu la tume lisiweze kupangiwa pesa ama fedha zake katika kikapu kimoja pamoja na ile wizara ambayo inayo itazama, kwa sababu ule ushindani utakuwepo. Utasikia wengine wakisema nyinyi ikaeni kwa maofisi, tungeni sheria, wekeni sera na mikakati, mtupe sisi tutekeleze. Sasa inakuwa mnakusanywa kwa kutunga sheria ambapo hampewi nafasi kwenda kuona kama mwananchi anahudumika ama zile sheria zinafuatiliwa na kuweza kutendeka vile ambavyo inastahili. Kwa hivyo upungufu wa fedha, upungufu wa kuwa na mashinani na kuwa na wafanyikazi wa kutosha, hii pia inaweza kuwa ni changamoto. Pia katika pale kwa bunge kuna kamati zile za bunge. Wakati kamati za bunge zinatuita kuwasilisha bajeti yetu, zinatuita kila tume mara yake.
Hazituiti pamoja na wizara. Wizara inaitwa peke yake, tume inaitwa peke yake. Na wakati tunapoangazia haya maswali, utakuta wale wabunge na wale walioko katika kamati wanafuatilia zile kanuni vizuri.
Naam, asante sana Eliud. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba nifunganye virago, ila sitafunganya kabla sijakuuliza swali hili. Na Otachi, pengine ningependa tu tujibu kwa kifupi tu kwa sababu ya muda. Kati ya Wakenya 10 hivi ukiwauliza maswali kuhusiana na utoaji wa huduma katika ofisi zenu, 8 kati ya 10 watasema kwamba haziridhishi kutokana na kwamba unazungushwa kutoka ofisi moja ama kuelekea nyingine, ukiambiwa kwamba sio sisi tunaoshughulikia na swala lako, nenda kwenye ofisi fulani. Pengine ni jinsi ambavyo mnaelimisha umma kuhusiana na swala hilo, ili pengine kuhakikisha kwamba zile lawama kwamba muda mwingi unapoteza katika kuja kusaka huduma. Mnaelimisha vipi umma kuhakikisha kwamba nikiwa na swala la pengine ardhi na uhusiano, pengine nitaelekea kwenye ACC, nitakuja kwenye NLC na sio pengine kwenda kuwashirikisha maafisa wa polisi?
No, asante sana. Asante sana Gladys. Wacha nianzie kwa kusema kwamba ili kongamano la tume ya tume zote wakati zilikuja pamoja miaka 10 iliyopita, jambo moja waliamua ni kwamba kila mwaka kutakuwa na conference ambapo wanachangamka na wananchi na kuwaeleza mambo kama hayo. Lakini sasa ikawa kwa miaka 8 hiyo ikaenda vizuri, lakini miaka 2 iliyopita kwa sababu ya COVID hatungeweza kufanya hivyo. Kwa hivyo jambo la kusema ya kwamba wananchi wanafaa waelimishwe ni muhimu na tunaliangazia, na vile tunafanya hii anniversary ya 10 mwaka huu, tutaangalia zaidi ya kwamba ni njia gani mwafaka ya kuweza kuelimisha wananchi zaidi.
Naam. Naam, asante sana kwa kauli hizo.
Yeah.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi chetu cha Tamrini siku ya Jumatatu ya leo. Nasema asante sana kwa utazamaji wako. Mimi naitwa Gladys Mungai, mfasiri wa lugha ishara amekuwa Ann Wangechi. Studioni tumekuwa tukiwashirikisha mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Polisi inafahamika kama Eliud Kinuthia na Gershom Otachi kutoka Tume ya Kitaifa ya Masuala ya Ardhi. Tukutane tena hapo kesho saa na wakati kama huu. Endelea kutazama.